Mtu mzima mwenye saizi unajua kuoga, unajua kujisugua, unajua lipi nzuri, lakini unaleta stori za ujinga hapa hivi. Huyu mtoto saizi ako na miezi ngapi? Ako na miezi ngapi? Ako na miezi ngapi? Angalia vitu zenye unatamka kutoka kwa mdomo. Hivi kama unataka kutoka wewe go and pack uende. Lakini si tukuje utoke na mtoto wangu sasa nianze kuitwa hapa sijui mimi ni deadbeat father. Wewe.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, what's up my good people? Hope you're doing good, you're doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Brolin. Now for the returning subscribers, nawapenda tena sana sana sana. And so guys, today niko hapa. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe sana. Then I'm here courtesy of Olive Trust Developers. Aya, kama unajua uje nini? Kama unajua unataka shamba, hauja invest mahali, make sure you are reaching at Olive Trust Developers. Enda nyakua kashamba kako, kajenga mahali, ukapanda mahali. I think ni msimu wa kupanda actually. Unaweza panda vitu mingi, kuna mboga, kuna whatever. Go and do that. Sawa sawa guys. Make sure you contact Olive Trust Developers hapo chini, na when you reach them, tell them umewajua through Ramsey and Brolin. You'll get an offer for that. Sawa sawa guys. And back to the video. I have a video guys. I want to do a prank to my babe, Ramsey. Like you know, one of my fans alini text na akaniambia ni prank mtoto si wake na we are moving out since nimezaa, nilikuwa nangoja nijifungue nipone then nitoke. So I want to do it guys. I don't know kutaenda aje, but if kwenda mbaya we don't mind. Fans are always right. Na kama fan ametaka, we have to do it. Sawa sawa. And so we are going to do that banger. Lakini nikipigwa guys, mkuje mnitete. Sawa sawa. Let's go to the video.
2,000 years later.
Nakuuliza aje? Unafanya nini?
Si niko kwa simu?
Sasa ndio nimekuuliza unafanya nini?
Hakuna.
Aje sasa? Babe. Yaani mimi nikikuongelesha huwezi nijibu.
Si nikwambia niko kwa simu jamani.
Uko kwa simu kwani umeingia ndani ya simu?
Yaani niko kwa simu kwa WhatsApp. Umeelewa? Do you understand?
I don't.
Moyo kwange. Emuliranga moyo kwange. Lugha ya
Sasa babe, mimi nilikuwa nataka kukuambia kitu.
Niambie tu mimi nakusikiliza.
Na seti nakwambia kwa ubaya.
Kwani kitu gani unataka kuniambia yenye unaniambia sasa tunaniambia kwa ubaya?
Sasa mimi nakwambia, na seti nakwambia kwa ubaya.
Kitu gani?
Like, mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka nangoja nijifungue. Nikishajifungua niende. So nilikuwa nakwambia thanks for being there time nilikuwa na ball yote hadi saa hizi nikajifungua.
Sasa niweke simu nisikize. Tata nikae.
Umekuwa supportive. Like siwezi deny like hujakuwa you are there for me. Umekuwa supportive, like you have done everything and I appreciate. Now it's time that I just want to move.
To move.
Yeah, I go.
Kumove aje yani?
I start another life. Like I new beginning.
Zima hiyo kitu bwana, ambia pedi wako apunguze hiyo marijuana.
Mbona?
Mwambie,
Unajua niko serious, like I'm serious.
ambia pedi wako apunguze hiyo bangi anakuuzia hiyo, I guess.
Sasa.
Hmm?
Hii ni nini?
Wapi ukuta ama mbu aligongewa hapo.
Labda.
Aya, so ndio nakwambia mimi nataka kuwa excuse, nisikize.
Ah, we leta topic ingine, punguza punguza nini, punguza bangi. Kuna story?
Si uache jokes lakini I'm serious.
Hakuna na joke. Sasa si wewe ndiye inafuacha jokes, punguza hiyo bangi yenye unatumia.
Mimi nakwambia niko serious. Mimi nataka kuchukua mtoto wangu we move.
Ah. Sasa nani na nani anajua hii kitu?
Nani na nani ama najua, ni mimi najua nataka kumove na mimi ndo nakwambia. Sasa nani inafaa wajue wengine?
Sasa unataka kumove.
Kwani nikitaka kumove inafaa mtu ajue?
So kuna kama mwanaume kameshaanza kukudanganya huko. Sasa hivi ushazaa, ushakuwa msichana, sijui nini sasa.
Aha. So all you think, wewe all you think ni mwanaume.
Una sound funny.
All you think ni wanaume.
Achana hizo story bwana wewe, amka kwa hiyo ndoto.
That's all you think.
Ah ah, amka kwa hiyo ndoto. Wewe usianze maneno zako saa hizi wewe.
Ngoja, mi nakuuliza kila kitu unafikiria tu ni mwanaume.
Ah, si bwana, sasa hiyo ni akili gani unatumia? Hiyo ni akili, hiyo si nini?
Okay. Kuna akili natumia tena na mi nakuambia for sure.
Ah, hiyo akili yako hiyo ni kama hiyo akili usitumie kuvuka nayo barabara.
Kitu ya real. Okay, so ulikuwa unataka nikwambie aje?
Ah. Ah, hiyo akili usiitumie mahali popote.
We, mi bora nimeshakwambia yenye nilikuwa nikwambie. That's what tu nilikuwa nataka nikwambie. Whether I don't know nini utafanyia na hiyo information, but nimesha deliver.
Sasa kama wewe basi unataka, kama wewe umesha nini, unajua, by the way, in a serious note, I don't know if kama you are meaning what you are saying, sijui. Na mimi siwezi taka kujua cause mimi naingilia huku inatokelezea huko, cause kitu yenye unaniambia ni ya ujinga, ni utoto, hii akili ni ndogo, na kama kuna watu wanakupatia ni you know very well nikiongea you have to quiet.
Yes, I mean. Ona, wewe sikizia huko, wewe sikizia huko, itokee huko, it's at your own.
Kwanza nimalize kuongea kitu yenye naongea, nikishamaliza kuongea ndio utaongea.
Na sasa kama vitu unaongea ni za ujinga,
Sawa, usikize. Na kati yangu na wewe nani anaongea vitu za ujinga? Sasa unajua unaanza sasa kuongea vitu zenye haziko.
wewe
Sikiliza vizuri.
vitu zenye haziko aje na unaongea kitu unaongea kwanza hata ni nini sasa unataka kueleza?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Sikiza. Sikiza, sikiza.
Mimi nishakwambia, sikiza. Mimi nishakwambia I'm done. Siishi na wewe tena. Ni nini ingine? Unataka kuforce?
Haya, saa kama basi you are done huwezi ishi na mimi, then what you'll do ndo hii.
Mm. Mm.
Wewe you can fata your nyayos, but mimi sasa ni umesema tunaenda na Rohan. Rohan hakuna mahali popote panaweza enda.
Sasa okay, unataka nikwambie ati naacha mtoto?
Mimi ndio babake. Ah, sasa si mimi ndio babake.
Unataka nimwache?
Wacha nikuulize, si mimi ndio baba Rohan?
How sure are you?
Hata ama sure sijui whatever.
How sure are you?
Wacha tu nikunyamazie, sitaki kugombana na wewe saa hizi. Vitu zingine zenye unaongea ni za ujinga.
Nakuuliza how sure are you ni wewe ni babake? How sure are you?
So you are trying to mean Rohan si mtoto wangu? Ama ndio nakuuliza sasa, unatry kumaanisha Rohan si mtoto wangu ama?
How sure are you? We, fanya kenye zinanihusu, bora nimeshakwambia. Like this was the last date tulikuwa tunakaa na wewe hapa hivi, si tunataka kutoka.
Haya.
Mm.
Wewe nyinyi tokeni tu, lakini Rohan hakuna mahali penye anaweza pita akaenda.
Juu sasa utafanya ama utaninyang'anya?
Wewe, hii akili yenye umeanza kuwa nayo, kama unapatiwa advice za ujinga na watu huko nje, madem beshte zako sijui nini whatever.
Nani akinipea advice sasa? Nani akinipea advice?
Itakuwa poa tu wewe, what you'll do. Kitu mimi nitakwambia ufanye.
Ngoja sasa, hebu nikuulize.
Sikiza, no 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 no.
Sasa nikisema how sure are you kama mtoto ni wako, hiyo ni advice nimepewa na mtu?
Ah, sikiza, sikiza. Sikiza tafadhali.
Ama mtu ananipatia advice ya kumwambia enda mwambie ni nini?
We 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 we. We, bebe heshima tu, tafadhali tu.
Heshima ya nini?
Tafadhali hata leo, leo hata venye mwenyewe tu umenichunguza vizuri, sina mood. Sina mood. Sina mood za kuargue.
Heshima na mudi natokea wapi na mimi nakwambia?
Sina nini za kuargue na hiyo mambo yenye unaongea ujinga, achana, sitaki vitu za ujinga. Nisicheke hapo hivyo ukaona kama nafurahi kitu unafanya.
Ni ujinga.
Wacha kuongea vitu zenye haziko.
He, cha kwanza hata mtoto wangu ameamka twende.
Wanafikiria kwani ameamka, kwani vitu zenye unaongea ndio vitu zenye zina make sense. Mtoto wangu ati naenda hapa niamke nitoke na mtoto. Wewe unatumia bangi gani yenye unatumia saa zima hiyo bangi? Ati sijui nataka kutoka nitoke na mtoto. Wewe kama unataka kutoka basi, kama umeona kuna mtu mwenye maybe huko nje anaweza akakuweka vizuri sana, so you just go, achana na Rohan anaishi kwao.
Sasa nini unaongeongea?
Ah ah, we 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 we.
Ulikuwa unangoja niende ndio uanze kuongeongea.
We. First, yes, first, first.
Mbona unaongeongea?
Kama ni kwake tafadhali wacha tu ishie hapo. Huyu ni mtoto umembeba kwa amekuja hapa hivi.
Sio, sitaki kuargue mbele ya mtoto tafadhali.
Hey baba, we are leaving. Tunaenda babangu leo.
Una live naye ukienda wapi naye?
We are going.
Una live ukienda naye wapi?
Oh, baba, tunaenda leo. Tunaenda. Tunaenda. Mbu. Ati tuna live mkienda na yeye wapi? Kwani do you think I'm joking?
Ona, unaweza tu acha tu kunipigia kelele.
Na sina kwambia ukweli, nakupigia kelele ama nakwambia ukweli?
Hiyo ujinga yenye, imagine hiyo ujinga yenye uko nayo, achana.
Eh?
Mimi hiyo si tolerate.
Hai baba. Twende.
Sijui amlive.
Twende.
Kama unataka kulive just live, lakini roho anabaki kwao.
Nani alikwambia naweza kuachia mtoto wangu na uju?
Okay.
Eh? Nani alikwambia? Ati Rohan anabaki kwako. Anabaki kwako akifanya nini? Amebaki kama nani? Eh? Sina kuuliza.
Unaweza niacha tafadhali?
Kwa nini nimekushika?
Sasa vitu zako za ujinga basi uongelelee mahali pengine.
Si ni wewe nilikuwa nakuja kuongelesha.
Mimi sitaki kusikiza. Sitaki kusikiza.
Utanisikiza whether you like it or not.
Sawa. Either I like it or not, acha tuone kama nitakusikiza. Maliza kusikiliza mimi.
Kuja hapa unisikilize nikiongea. Pita huku.
Unajua unanichukulia sijui fala. Ah, unanichukua nikiwa fala, si ndio?
Unanisikiliza nikiongea. Ufala wa nini?
Sijui nakuondokea unaamua tena ulete story zenye sitaki kusikiliza.
Yeah. Unaniondokea ukienda wapi?
So unataka mimi na wewe tu argue? Pe yako mtoto mwenye umebeba heshima kidogo hata angalau.
Unaniondokea ukienda wapi? Sasa mtoto na heshima imetokea wapi?
Yeah, hey. Babe, unajua mimi ona, ona.
Ona huyu. Mbona unaniambia hivyo?
Ah,
Ona tena unaniambia we.
we.
Ati heshima. What is that unaniambia? Muone. Wewe, kuja hapa.
Shida yako ni gani wewe? Shida tu yako ni kubwa ni gani?
Nilikuja hapa hivi kukuongelesha alafu unaenda. Mbona unaenda?
Okay, shida yako kubwa ni unataka kuniongelesha.
Ni kukuongelesha.
Si ni kama unataka kuniongelesha, si uniongeleshe vitu zenye zina make sense. Ni ujinga gani yenye unaniambia?
Si nimekwambia kenye nilikuwa nakwambia. Mbona unaniambia sijui nikuachie mtoto wangu, nakuachia kama nani?
Ehe. Kwa hii nyumba umekosa chakula? Umekosa chakula?
Kwani chakula ndio inafanya nikae?
Ah, nakuuliza umekosa chakula?
Kwani chakula ndio inafanya tukae?
Umekosa amani?
Kwani ni amani inafanya nikae na chakula? Nimekwambia nilikuwa nangoja nijifungue, nimejifungua, nimepona. I want to live. Ni nini ingine?
Oh. So uko na wanaume. Eh. Uko na wanaume.
Inafaa iko
Uko na wanaume.
ulinipea.
Uko na wanaume.
Wewe ndio ulinipatia. Ulinipatia wanaume.
Jiheshimu.
Mbona unaniambia wanaume? Ushaniona na hata mmoja?
Wewe ni okay, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kwani lazima niende kwa wanaume?
Unaenda wapi? Mama.
Lazima niende kwa wanaume?
Ya akili yenye umeanza kutumia hiyo.
Eh.
Ambio pedi wako apunguze hiyo bangi yenye anakupea.
Pedi mgani ulimuona?
Ujinga ndio unaongea tu hapa hivi.
So mtu hawezi ongea, hawezi speak mind yake.
Unaongea ni ujinga. Okay, hiyo akili imetoka wapi?
Acha kuni nini?
Hiyo akili imetoka wapi?
Mbona unanifanya fanyia hivyo?
Sitaki ona mtoto tafadhali. Sawa, tafadhali.
Amfanya nini? Mtoto amfanya nini? Unaona hata anashangaa na wewe.
Ninakwambia mtoto tafadhali.
Anashangaa na wewe baba, muone huyu. Muone anasema sema nini?
Alafu uniambie sijui ni ukikaa chini angalia vitu zenye unaweza niambia. Sisi tunacheka alafu unanichukulia nikiwa simple. Unaichukulia tu ikiwa simple.
Sasa nini kikuwa simple na mimi nimekuambia? Sasa si usikie.
Ona, na wewe unataka tuendelee tu kukaa hapa tukiargue.
Juu unaenda wapi?
Jamani. Sina kuachia space yako, vitu zako za ujinga umalize kudigest kwa akili yako zikae huko hivyo ziishie huko.
Na zako zikae wapi?
So mimi nilikuwa nimekaa hivi nilikuwa nashughulika nayo. Ama leo venye nimeshinda uliona kama niko na nini?
Ona hata Rohana anakushangaa. Ona tu. Anashangaa na wewe. Rohan.
Baba kuja.
Hey!
Nipe mtoto.
Ufanyie nini?
Nipe mtoto.
Ufanyie nini?
Nipe mtoto.
Oh.
So nafikiri mtoto wangu anaweza kuambukiza vitu za ujinga, akili ya ujinga kama hiyo.
Oh. Oh. Ona hata anakucheka, anashangaa na wewe.
Kuja baba. Nipe mtoto.
Niachilie.
Ona. Sasa you can do this. Wewe kama unataka kutoka hata basi enda saa hii.
Ati kama nataka kutoka nipatie mtoto wangu.
Babe, tuheshimiane tu tafadhali.
Sasa mbona sasa unamfanyia hivyo?
Unaona, alafu unaona kitu ingine yenye inafaa ujue.
Mimi sitaki kung'ang'ania na wewe, sitaki kukua king'ang'anizi na wewe juu ya mtoto.
Unaona kitu ingine inafaa ujue. Before ukae chini ukutake kuongea anything. Before tu ukae chini ufikirie like unaweza ongea anything. Fikiria sana kwa hiki kichwa chako hiki.
Na hii yako.
Unafikiriaje hivi? Sasa huyu mtoto ni mdogo alafu sasa aenda alelewe na nani? Aenda alelewe na nani?
Na mimi.
Aenda alelewe na nani?
Mimi.
Uju ulipata ukiwa peke yako?
Wewe niache
Juu ulimpata ukiwa peke yako?
Ipe.
Hizo advice zenye unapewa na marafiki zako hizo ni za bullshit.
Nipatie. Nipatie. Nipatie mtoto.
Toka nikupatie mtoto sijui nini. Vitu gani unaniambia? Wewe kama basi unataka kutoka enda. Imagine huyu mtoto, imagine anaweza survive vizuri tena sana.
Mtoto wa nani?
Ama ulifikiria mimi nilikaa hivi nikasema mimi mtoto wangu atakuja alelewa akiwa hana baba, akiwa single. Na akiwa nini? Eh? Hivyo ndio ulikaa ukafikiria? Heshima kidogo. Na vitu zenye unaongea inafaa kwanza ujue kwanza unaongea vitu gani za nini shit. Unajua si tutakuwa unakaa hivi tu unafikiria kuna vitu zenye utakuja kuongea tu venye unafikiria.
Sasa ni nini nye unagombana gombana?
Unanibo. Kwanza umesema ati sijui nini na nini hapo, vitu gani zenye unaniambia? Wewe kama basi unataka kulive, so you just go.
Sasa mbona una behave hivyo?
Wewe ulikuwa unafikiria mtoto wangu mimi anaweza kuja alelewa akiwa ati nini ndio kwanza uanze kutrend na mimi huko nje nimekukataa, nimeshindwa malezi.
Ona mtoto anakucheka hadi.
Anacheka mimi ama anacheka vitu zenye unafanya? Hii akili yenye uko nayo ni akili ya ujinga.
Anakucheka wewe. Sasa unaogopana nini?
Na kwa sasa I have kwanza kuangalia sako yenye unakaa nayo. Kama hizi ndio idea zenye wanakupatia vitu za ujinga. Mimi nimekaa hivi nimetulia, unajua nafikiria vitu ngapi alafu ndio unaniongezea vitu zingine kwa akili. Wewe unajua nafikiria vitu ngapi hapa hivi? Ona respect. Unaona respect. Wewe kama unataka kuenda enda unini nao nini wenye wanakudanganya hao. Go.
Hai baba.
Achana na mtoto. Hai baba dumu umpatie akili za ujinga.
Ah, mbona hutaki nini? Wewe leta mtoto.
Ndio pia unafikiria hata atakuja akuwe mkubwa au aanze kunini kudampu nini? Mabibi zake.
Anadamp nini?
Okay, wewe chenye unataka kufanya ni kufanya nini? Wewe umekosewa nini? Umekosewa nini?
Na kama nimechoka kukaa hapa.
Do you think kama hata hii ni akili yenye sasa tukiweza chukua hii simu sasa tupigie sasa hizi hapa hata ni mzazi. Tuulize kama hii ni akili yenye wamekufunza.
Na kama nimechoka
Hivyo ndio umefunza. Sasa si uende uniachie mtoto wangu. Si ugo.
nakuachia aje?
Wewe mtoto wangu sasa aenda aanze kulelewa huko na wanaume wengine wakimfanyia vitu zenye haziko, unafikiri nitakuwa happy penye niko?
Nakuachia aje?
We, na hata kwanza ukisaizi ukileta vitu zako za ujinga usimention ndani mtoto. Shame on you. Hata huna aibu. Mtu mzima mwenye saizi unajua kuoga, unajua kujisugua, unajua lipi nzuri, lakini unaleta stori za ujinga hapa hivi. Huyu mtoto saizi ako na miezi ngapi? Ako na miezi ngapi? Ako na miezi ngapi? Angalia vitu zenye unatamka kutoka kwa mdomo. Hivi kama unataka kutoka wewe go and pack and uende. Lakini si tu kuja utoke na mtoto wangu sasa nianze kuitwa hapa sijui mimi ni deadbeat father. Wewe
Acha kunigombanisha.
imagine kuna vitu zenye unaweza fanya lakini kuna vitu zingine za ujinga. Alafu unaniambia sijui nini nini nini. Si nini nini ndio hii hapa enda. Tuone kama huyu Rohan hatakuja kugrow. Tuone kama hata grow.
Kai. Babe. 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 Babe.
Unajua nini babe wewe? Tutagombana na wewe vibaya. Unasikia tu vizuri? Niache tu mimi nikae tu ni relax. Acha tu na nina mimi kabisa. Unasikia vizuri? Wewe kama unaona like saizi unaweza umesha nini? Ushapona unaweza enda udange. Enda basi udange. Lakini mimi huwezi toka hapa na mtoto wangu tuende udange huko nje. Unasikia? Unasikia vizuri? Niachie Rohan atagrow. Ni heshima tu idumu.
Kai, babe, sikiza.
Zi heshima idumu tafadhali.
Babe, ni prank.
Heshima tu idumu.
Ah, hizo lecture zote za nini?
Lecture nini wewe? Mimi nimekaa hivi nimetulia, najua nafikiria vitu ngapi zenye unakuja kuniambia vitu za kunini.
Hai baba. Ni prank, guy.
Hapo kuna nimentionia ndani mtoto sijui unaniambia sijui unaenda naye wapi? Aenda tesekee huko nje.
Kwa hiyo unataka nitoke niende peke yangu?
Si uende peke yako.
That was it. Mumeona venye kumeenda guys. By the way, prank nilipewa na one of my fans and it is a he, it is a ho and it is who. Mwenye ulinipea hii prank. Have you seen your prank? Sasa huwezi ambia watu hi? Eh? Huwezi ambia watu hi?
Hebu niachane huko tu mimi tafadhali.
Sasa mtu kutaka kuenda ni kitu ya kuja.
Angalia yako tu prank zenye unaweza fanya.
Sasa kama fan wangu alinipatia prank nikose kufanya.
Angalia prank zenye unaweza fanya tafadhali.
Eh.
Unanisikia?
A fan is always right. Na kama
A fan is always right nini? Alafu bado unaendelea kuongea.
a fan is always right.
First inafaa kwanza kuwa tu umeapologize.
Fan akisema nifanye prank, I do it.
No guys, ona guys, it's not all about sijui whatever. Unaona? Mpaka hata mtoto nimemuonyeshana kwa kamera.
Sasa kwani ulikuwa unataka uone kamera umfiche?
Babe, lakini unajua kuna vitu zenye unaweza kuja kunifanyia na kuna vitu zingine zenye huwezi kuja kufanya.
A fan is always right.
A fan is always right, sijakataa, lakini ni vitu gani sasa unafanya?
Na kama fan amesema nifanye, nimefanya.
Guys, unajua kuna pranks zingine zenye hazi make sense.
Fan amesema nifanye na nimefanya.
Ah.
Ambia wao hi. Waambie.
Baba.
But guys, we are sorry, we are very sorry. It was just a prank.
Mama
No hard feelings. It's just a prank.
yako siku hizi hayuko serious.
One of my fans alini text akanipatia hiyo prank and I have nimeifanya and you have seen imekuwa very amazing.
Unaona? Hebu muangalie. Unaona venye anaongea? Eh. Mwambie cut the camera.
Respect to my fan.
Kata camera babe.
Woo! Rohan, come respect to my fans, our fans.
Usicheke. Don't laugh.
Respect to our fans.
Usicheke.
Mission imekuwa accomplished.
Usicheke. Usicheke.
Huh?
Yeah, don't laugh.
Huh?
Usicheke.
Jeez.
Mwambie there's no unaweza kasirisha dad alafu nicheke na wewe.
Hi baby.
Kataa.
Anyway, my fans, amekataa kuwasalimia, amekataa hata kusema hi, anasema kamera ikatiwe, si ndio?
Usicheke. Babe, unajua hiyo ni tabia mbaya lakini to be too honest, let's talk before your camera ikatike.
Talk with who?
Ah ah, sikiza. No, hiyo si poa.
I'll talk to my fans first.
No, no babe, no, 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 no.
No, ni fans wangu.
Ah no. Kuna a lot of pranks zenye unaweza fanya, unaona?
Ni fans wangu.
Kuna a lot of pranks zenye unaweza fanya but no. No, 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 no. Hata hiyo video hufai kupost.
Nini?
No, you don't have to post that video.
Fan amenipatia content na nimeifanya, mbona nisipost?
No, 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 no. When you post nita delete. Ah no, kuna vitu zingine imagine za kupost guys, si eti ni kwa ubaya. Na kuna some of things babe una nini?
Hapana, it was just a prank, no hard feelings.
First piga magoti.
Eh?
Yeah, kneel down.
Ati kneel down.
Ni kupiga magoti ni kusema aje?
Ati kneel down, ni kneel down kufanya nini?
Eh, unini uniombe msamaha.
Rohan kneel.
Rohan acheki na wewe?
Rohan kneel down.
Baby, kneel down.
Rohan kneel.
Haizi cheka.
Rohan anafurahi, eh?
Hapana.
Rohan, umejam baba? Ha?
Piga magoti babe. Imagine fair to that siwezi kuforgive.
Anyway, babe, tumesema ni prank.
Ni prank, piga magoti. Wewe na una fan wako mkuje muitane mpige magoti hapa.
Wewe si ni prank?
Na nikimjua sitamfanyia kitu kibaya lakini nitakuwa nimemmark.
Utamfanyia? Lakini mtu akipatwa ifai aambie mwingine apige magoti, lakini si poa.
Ah, zi babe, lakini no, no.
But sasa nimepiga sini, lakini ilikuwa prank.
Eh, ita mvua. Ita mvua. Ita mvua. Niite majina matamu tamu. Ah ah, ukiita mvua. Ita mvua, ehe. Ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita. Imagine nitajam. Ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita mvua, ita. Ukiniita majina masupu.
But guys, I'm stuck.
Ita mvua ukiniita majina mzuri. Ita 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 ita. Ita rain come, rain come. Sema hivyo na kizungu. Rain, rain, rain. Ku it. Nitakupiga teke. Ita mvua babe. Tutagombana. Ita mvua. Ita sema rain come, rain come, rain come, rain come, rain come, rain come, rain come.
Rain come, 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 rain come.
Eh. Eh, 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 eh.
Ai, Rohan anaangalia mkono yangu. Rain come, rain come.
Sema, sema imbia Rohan baby shark tuturu imba.
Baby shark.
Ehe. Niite majina tamu sweet.
Baby.
Tano. Niite ukiita mvua. Niite ndio yani mvua fanya hivi hivi mikono alafu unaniita majina supu tano.
Sasa ndaitaje alafu nikuite? Basi pole.
Ah, ah, pole ni majina ya majina nzuri. Ita mvua. Imagine hata usipoita mvua sikuli. Eh.
Nakula.
But guys si poa.
Nakula.
Niite majina supu. Anza.
Babe.
Ehe. Suite.
I love sweetheart.
Ehe. Ehe. Ah, baby nitakupiga teke. Sijui kuna wewe.
Honey.
Honey, ehe.
Daddy.
Daddy.
Oh.
Twende.
Si love imeshajaa.
Ongeza bonus.
Oh.
Eh, ish. Nimekuforgive, amka hapo. Rohan sasa unaweza cheka. Laugh to mama. Eh, is it laugh to mama?
Guys, isipo. Nyinyi tu ndio mlinipatia hii prank alafu mimi nateswa hivi. Anyway, love you so much guys.
No. Sema fani ndiye alikupea, not walikupea. Wacha kuwekea watu wengine makosa. Wacha kuwekea watu wengine makosa and you are not doing a good thing by the way.
Okay.
Don't try to mention Rohan anywhere.
Hata amejam na wewe. Baba, si ndio? Eh.
Haya, ni sawa.
Ona aki baba kwangu kumekasirika.
Anyway, guys, I love you so much. I love you so, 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 so much. Hata kama tumepewa punishment again, I really love you so much. Anything to tell our fans?
Tulia babangu. Ah, mimi naweza tu ambia tu ni Brolin's family. Kwanza nabadilisha Brolin's family.
Yes, they are my family.
You guys, there's no way mimi nitakuwa na prank zingine mpaka mnanimwagikia DM, mnakuja huko kuniambia sijui nini, you are not doing good, sijui nini.
Yes, my guys.
Lakini mimi alafu nyinyi akini prank ndio mko kwanza kukuja kucheka hapa sana.
Yeah, he's not doing good to the baby Diana. Yo.
Mkicheka. I'm not happy at all. Na nimeenda hata kunyonyesha Rohan.
And but unamnyonyeshaga? Kai, jeez. Anyway, guys, I love you so much. Take care, my people. Alafu naye atutishwi. We will do more and more and more and more and more. My fans, kama uko na prank, come. If you have something, come tell me. Come tell me. Tuifanye hiyo kitu. Sawa sawa. Meanwhile, make sure you like this video, share and comment. I love you so much. Bye.